Naam, tumeangalia mengi sister, lakini pengine machache ya mwisho ambayo mimi naweza nikamalizia kwa niaba ya watizamaji.
Ndio.
Tunaona miito ambapo tukiangalia miito ambavyo ipo za sasa hivi na zamani, tukiangalia hasa miito hii ya utawa, nikizungumzia zaidi utawa huu wa masista, maana tunajua kuna utawa wa kike na wa kiume. Hasa nikizungumzia utawa wa kike, mabinti zetu sasa na zamani, wewe unaonaje? Je, kweli tunafanikiwa kupata miito kwa wingi kama ilivyokuwa zamani, au kuna hali fulani unaona imeingilia kati hapa inajaribu kutusumbua?
Kwa kweli hali ya miito hapo nyuma tulipotoka palikuwa kidogo changamoto, miito ilikuwa imepungua sana, lakini kadiri tunavyoenda tunaona tena ile hali inarudi.
Hali inakuja. Oh.
Kwa hiyo wasichana wengi wanaomba kujiunga. Hata kwenye shirika letu tunaweza kushuhudia hilo kwamba kuna wakati kweli changamoto ilikuwepo sana ya kupata wasichana wanaopenda kuwa masista, lakini kwa sasa hivi naona hali ina katika kote kote, hata kwa mapadre na kwa masista miito kidogo inaibuka. Sasa cha kujiuliza ni kwamba na kumuomba Mungu iwe kweli inatoka ndani, kwamba sisije kawa ni hali ya maisha, kwa sababu inawezekana mwingine hali ya maisha anasema niende nikawe sister labda maisha yatakuwa mazuri. Yaani tumuombe tu Mungu kwamba kweli wawe na lengo la kumtumikia Mungu tangu mwanzo wanavyoomba, kwa sababu inawezekana mtu akaona tu maisha huku bwana yamenipiga. Akiangalia masista naona wanaamka asubuhi, wanaenda kazini, wanarudi, anasema hivi kwa nini mimi nisiwe sister? Lakini sio wito wake. Kwa hiyo baadaye inaweza ikaleta shida. Anaweza akafika mahali akakwama kwa sababu sio kitu anachokipenda. Alikuwa na vitu ambavyo vimemforce aende akawe. Hilo la kwanza, kwamba miito sasa imeongezeka, lakini cha kumuomba Mungu ni kwamba kweli wawe ni wito wao kweli, na wakumbuke hilo lengo kwamba kweli tunaenda kuwa masista kwa lengo la kumtumikia Mungu, naenda kuwa padre kwa lengo la kumtumikia Mungu, lakini sio changamoto za maisha zimeniforce niende kawe sister au padre.
Na tukizungumzia pia, tukiangalia licha ya changamoto hiyo ambayo pengine wengine wanaipata, lakini pia tukiangalia ulimwengu wa utandawazi sasa hivi ulivyo, kwenu nyinyi pengine una manufaa gani kama shirika la wadada wadogo? Utandawazi huu na hii teknolojia ilivyokuwa, je, ina manufaa kwenu au ndio imezidi tu kuharibu miito ndani yenu, au pengine mabinti nao wanazidi kuharibika zaidi?
Hapana, kwa kweli utandawazi au hizi simu tuseme, tunaongelea simu kwa sababu tukiongelea utandawazi tunaongelea simu na hasa mfumo wa smartphone, kwamba simu zimekuja, lakini vijana wetu wanaelekezwa toka mwanzo madhara ya simu, faida zake na nini kitakuwa, yani utumiaji wa simu uweje, yani utumie simu kwa malengo gani. Kwa mfano simu tunaweza kwenye simu pia, kwa mfano upo sehemu ambayo hauna kitabu. Mfano sisi tunasali masifu ya asubuhi, masifu ya mchana, masifu ya jioni. Kwa mfano kwenye simu naweza nikawa na kitabu changu cha breviary, nimeenda wapi, hata nimekaa hivi utanikuta nimeshika, utafikiri na chat, kumbe nasali masifu. Au mahubiri mbalimbali ambayo yanatumwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya manufaa sana kwetu. Au kwa mfano kama sisi pia tuna hiyo Dada Wadogo Media. Kwa hiyo utandawazi sio mbaya. Sio mbaya isipokuwa ni jinsi gani tunautumia. Tunautumia kwa lengo gani, ndio hicho kinachomata.
Ndio.